Alienda sijui akapeana ndizi niletewe, akaniambia ya kwamba sasa mganga fulani hapo, mama amelala kwetu akizunguka na amezunguka usiku mzima na damu. Tumeamka asubuhi tumepata damu kila pahali, damu imezunguka shamba lote, imezunguka kila pahali, na tunajuanga ni nani. Namuuliza ni nani, aniambia huyo ni sister ya shosho yetu. Can you imagine? Shosho wa shosho wanyu, yani sister ya shosho waku ni warathiũrũrũka na thakame, anazunguka tu na damu kila pahali, na ti kĩndũ kĩngĩ arenda, anataka hao watu wakufe. Nikamwambia katika jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu naijua iko na nguvu zaidi, huyo ndiye atakufa mbele yako na atakufa mbele yenu yote, nyinyi wote, na hakuna kaburi lingine litaonekana ndani ya hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo. Huyo mama alinifurahisha sana, aliniambia vile apostle ulisema, imagine hivyo ndivyo kulienda, na si ninatangaza ya kwamba siku ya leo mchawi yeyote ambaye anakupiga na akufe mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natumia damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
There is power in the blood of Jesus.
Yes.
There is power in that blood of Jesus.
Yes.
Kuna nguvu zaidi ndani ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Wengi wametuzoea sana hapa tu, wanatuzoea. Unaona mtu tu anaenda anachukua kitu anakwambia na wewe utaniona. Wengine ni wale walikuwa na biashara kubwa. Unasikia kwamba mtu alikuwa na biashara, alikuwa na biashara kubwa zaidi, lakini unashindwa siku hizi, kwa nini maisha yake haiendi kama vile ilivyokuwa hapo mbeleni. Unapata kwa mfano ni mganga mmoja tu anajitokeza mahali kama hapa, anaamua nitakamata anga zote za watu wa hii area wote, kuanzia Mwiki kwenda Kasarani, kwenda wapi, kwenda hivyo Njiro, kwenda kila pahali, kwenda hivyo na huku Kamakis bypass, nitakamata kazi zote za watu. Unapata ya kwamba huyo mtu ameenda amechukua mbuzi, amechukua kondoo, ameenda amekata, amechinja, alafu usiku anaamuka. Na unajua waganga hawatumiangi ile masaa ambayo unatumianga. Wao wako na masaa yao specific. That is why jana nilikuambia badilisha masaa yako ya kuomba. Wale waliokuwa wanaamuka saa 9, hiyo sio masaa ya kuja ya kuamuka kuomba. Saa 9 ni masaa ya kuamuka kuambia Mungu ni asante kwa vile umefanya na kwa vile umetenda. Hata hayo masaa hayatakangi fujo, ni masaa tu ya kuinua tu Jehova, kumuinua, kumwambia hakuna Mungu kama wewe. Lakini masaa ya vita ni kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Unapata yule mganga amechukua tu mbuzi, amechukua kondoo na akachukua kuku, alafu anachinja usiku wakati nyinyi mmelala. Anachukua hata kama ni baiskeli mpaka na fisi, wanatumia fisi kutravel kwenda. Kalimajini mtu anakalia tu fisi ukienda Tanzania utashangaa sana, wanatumia fisi kwenda. Mwingine utaona anatumia baiskeli usiku, anaenda akitumia ile damu, anaenda akimwaga hizo eneo zote ambazo nimetaja, Mwiki, wapi, kila pahali, anamalizia bypass, alafu anarudi anatangaza, anakuja akitangaza biashara zote hivyo nimezunguka, nimezifunga na hiyo damu. Can you imagine akitumia damu ya mnyama kufanya hivyo? Na kama kuna mtu yeyote amefanya hivyo usiku wa leo tulipokuwa tumelala, nami nimetumia damu Kristo shara zote za wale watu ambazo zimekamatwa, hizo miji yote nimetangaza katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapata mtu anaamuka tu, anaamua leo nachinja kondoo ya kuharibu boma zote, lazima ndoa zote zianguke. Hii miji yote lazima ndoa zote zianguke. Anaenda akitangaza, akitumia damu ya mnyama, damu ya kondoo, anapita pita naye tu akimwagamwaga kila mahali. Anasema ya kwamba vile ambavyo ninaenda hivyo ndivyo ndoa zote zitang'oka, hivyo ndivyo ndoa zote zitaanguka. Alafu anarudi kwake kwa nyumba masaa ya saa 7 unapata amelala. Hiyo kazi yote amefanya kutoka saa 3, aidha saa 3 mpaka saa 4 ama mpaka saa 5, saa 6 anarudi kwa nyumba analala, na ameangusha ndoa zote. Hiyo area yote ambayo amepita, ameenda akitumia damu ya mnyama, damu ya kondoo ama damu ya kuku, anaenda tu akimwaga, na anasema ya kwamba ndoa zote zianguke hivyo. Kesho alitumia damu ya mnyama akaenda tu.
Akimwaga kila pahali, akiongea kinyume na ndoa za watu. Natangaza mchana wa leo katika jina la Yesu, waliotumia damu kuangusha ndoa, ninatangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo iko na nguvu zaidi ya damu ya yeyote ile katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati damu ya Abeli ilifika chini, Abeli alipouliwa damu yake ikaguza chini, ilianza kutangaza, ilianza kutangaza nilipizie kisasi damu ya Abeli. Lakini wakati damu ya Yesu Kristo ilianguka chini, hapo ndio tulipatikana, hapo ndio ukombozi ulionekana, hapo ndio tulionekana, ukombozi wangu mimi na wewe ulipatikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natangaza siku ya leo, yeyote yule ambaye amekamata maisha yako kupitia chochote kile, natangaza kama damu ya mnyama ndiyo inafanya huyo mnyama. Hebu tusomee hiyo Biblia, hebu tusomee hiyo verse, Leviticus chapter number 17 verses number 11. Arawi. Verses number 11. Naweza soma na Kikuyu na usome na Kiswahili. 17:11. Damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu usafisha Biblia inasema namna gani?
Nĩgũkorwo muoyo wa kĩũmbe ũrĩ thĩinĩ wa thakame.
Nĩgũkorwo mwĩrĩ wa muoyo wa kĩũmbe ũrĩ thĩinĩ wa thakame.
Na nĩyo ndĩmũhete mwĩhohoragĩrie na kĩgongona-inĩ.
Mwĩhorohagĩrie nayo kĩgongona-inĩ. Hebu anza verses number 10.
Mũisiraeli wothe kana mũgeni o wothe ũtũranagia nao ũkaria thakame o yothe.
Thoma wega.
Mũisiraeli wothe.
Hebu soma verses number 9 kuanzia 9 ili ushike.
Mere atĩrĩrĩ, Mũisiraeli o wothe kana mũgeni ũrĩkũ ũtũranagia nao ũkaruta iruta rĩa njino kana arute igongona na ndĩrĩtware hau itonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo.
Mũndũ wothe ũkaruta igongona, yeyote yule ambaye atatoa dhabihu yeyote ile aipeleke kwa madhabahu. Unajua kutoa dhabihu, dhabihu yote ile ambayo unatoa, ukitoa mnyama lazima unamchinja, kwa hivyo anatoka damu. Kwa hivyo watakuwa wanapeleka pale mbele ya madhabahu.
Arutĩre Jehova rĩ, mũndũ ũcio no nginya aingatwo kuma kũrĩ andũ ao. Mũisiraeli wothe kana mũgeni o wothe ũtũranagia nao ũkarĩa thakame o yothe, nĩngahũgũkĩra mũndũ ũcio ũrĩte thakame.
Yani unajua Yes. Ni kukatazwa mambo na kula damu.
Yes.
Mambo na kula chochote ambacho kiko na damu. Walikuwa na mboya ya kwamba yeyote yule mũndũ wothe ũrĩa either ni nani, lakini ametoka kwenyu nyinyi Waisraeli, either ni mgeni na amekuja kwenu, asiwahi kula damu. Koguo kindu kĩarĩ gĩakua ndũbatiĩ kuoya thakame ĩyo ũrĩe. Haleluya.
Amen.
Thakame ĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio tu gwĩkĩra thĩinĩ witũ ni damu moja tu, damu ya Yesu Kristo. Na siku ya leo natangaza ya kwamba tukinywa damu ya Yesu Kristo kupatikane ukombozi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angĩkorwo nĩ tũgirĩtio kũhũthĩra thakame ya kĩũndũ o gĩothe, tumekatazwa tu kutumia damu ya kiumbe chochote kile, tumekatazwa, lakini tumekubalishwa tu kunywa.
Damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ya Yesu Kristo huleta neema, huleta ukombozi ndani ya maisha ya mwanadamu. Unajua waganga wanaogopa sana damu ya Yesu Kristo. Ibada kama hii unaona tukiwa naye hapa ya mwili na damu ya Yesu Kristo, saa hii waganga na wachawi wamejaribu sana kurenew madhabahu yao, lakini hawataweza kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
Oh, yes.
Kama unaamini hivyo, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamejaribu sana, wamejaribu wakati kila hata usiku walikuwa wanajaribu kurenew madhabahu yao, lakini hawangeweza kwa sababu kile ambacho kiko mahali hapa ni zaidi ya kile ambacho wanafikiria. Damu ya Yesu ni zaidi ya kile ambacho wewe unafikiria.
Oh, yes.
Kwa hivyo Waisraeli wanaambiwa ya kwamba musile nyama ya kiumbe chochote kile. Biblia inaendelea kusema namna gani?
Nĩngamũingata kuma kũrĩ andũ ao. Nĩgũkorwo muoyo wa kĩũmbe ũrĩ thĩinĩ wa thakame.
Kwa sababu uhai wa kiumbe chochote uko ndani ya damu. Listen to me. Kama uhai uko ndani ya Yesu Kristo, kwa nini nisitumie mwili wa Yesu Kristo?
Oh, yes.
Mimi nitatumia mwili wa Yesu Kristo.
Yes.
Nitatumia damu ya Yesu Kristo.
Oh, yes.
Gũtũra nyuaga thakame ya Jesu Kristo na ndĩaga mwĩrĩ wake. Kũngĩkinya kĩũmbe o gĩothe rĩ, muoyo wake ũkoragwo thakame-inĩ rĩ, thakame ĩyo nĩyo ĩtũragia kĩũmbe kĩu rĩ. Koguo thakame ya Jesu Kristo niĩ no ĩndũrie muoyo.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ũguo nĩ kũmaanisha nikinywa damu ya Yesu Kristo, nikikaribia meza ya Bwana, nahitaji kukaribia meza ya Bwana nikiwa na imani, na imani ingine.
Yes.
Anaenda analala, anawasikiza wao, wanachukua ng'ombe zao wanachinjia miungu yao. Gũkũringana nĩ ngai ĩrĩkũ ũrarutĩra igongona.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Gũkũringana nĩ kĩgongona kĩrĩkũ na nĩ ngai ĩrĩkũ ũrarutĩra igongona. Wao walikuwa wanachinjia miungu yao ya Baali. Baali hangesikia nginya Elijah agĩkinya handũ kuma enjoy, alikuwa anawauliza, kwani Mungu wenyu hasiki ka etoro ke thabarĩ kathiĩte thabarĩ? Wanafika mahali anawaambia, simumwamushe. Ah, nimejua ni kile mfanye ni kuongea hamuongei zaidi, ni kwanĩrĩra mũtaranĩrĩra nikĩo taramuigua. Praise the name of the living God. Ngenaga tondu Jesu ndamwĩta nĩ anjiguaga.
Oh, yes.
Jesu ingĩmũkaĩra nĩ anjiguaga.
Amen.
Gũtirĩ hĩndĩ Jesu atanjiguaga.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Jesu ndarabatara gũkĩrio nĩgetha anjigue.
Oh, yes.
Hapana, ndĩrabatara gũkaĩra rĩtwa rĩake. Ona nĩoĩ nĩ ngoragwo kuo na nĩoĩ nĩ ndũraga.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nĩoĩ nĩ ndũraga na maũndũ makwa, najua naishi mimi. Elijah agakinya handũ akamera, wakati wangu sasa umefika, wakati wangu umefika sasa, it is me now, wakati wangu sasa na mimi nitoe madhabahu yangu imefika. Biblia inasema ya kwamba akachukua ng'ombe zote saba akawakatakata akawachinja, alafu damu yake, nyama zake zote akazichukua akaziwekelea juu ya madhabahu yake, akajengia Mungu madhabahu. Biblia inasema moto ukatoka juu mbinguni, na alikuwa amemwaga maji kila pahali. Kwa hivyo huo mtaro wote ambao Elijah alikuwa anachinjia ulikuwa umeloa maji, waihũrĩte maĩ. Lakini alipojengea Mungu madhabahu mazuri, Mungu akaangalia akaona, aha, akavutwa na ile na yale madhabahu ya mtu ya mtumishi wake Elijah, akatoa moto kutoka mbinguni, moto ukashuka ukachoma madhabahu ya Elijah. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama ni damu ya ng'ombe inafanya hiyo, thakame ya ng'ombe ĩratũma mwaki ume matu-inĩ ũgaikũrũka ũgacina kĩgongona kĩa Elijah. What about the blood of Jesus? Ingĩhokera biashara yakwa kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo, niaminie tu biashara yangu sitafanya na miungu mingine. Biashara yangu sitaaminia miungu mingine, naaminia tu damu ya Yesu Kristo, naiaminia tu nguvu za Yesu Kristo. Kwa sababu wengi ni wale ambao wanaaminia miungu mingine, wanainuka wanaomba miungu mingine. Aingĩ nĩ arĩa marahoya ngai ingĩ nĩgetha atĩ ngai icio cimaigue, cimaikũrũkĩrie mwaki, cimateithie, citeithie biashara ciao. Niĩ na nyũmba yakwa na kĩgongona kĩa Ngai na ciana ciakwa cia kĩroho, Tũgũtũra tũtungatagĩra Jesu. Tũgũtũra tũtungatagĩra Jesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ithuĩ na ciana cia kĩgongona, niĩ na maũndũ makwa, niĩ na mũciĩ wakwa, niĩ na kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nani, ngũtũra ndungatagĩra Jesu Kristo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nĩ andũ aingĩ mũno mehokaga magongona, magongona matarĩ ma kawaida. Nakumbuka siku moja na huku kwetu gĩcagi, handũ twaikaraga hetagwo Gathwariga, usiku mmoja kukaja kukawa na wakora wezi, na nikiwa mtoto mdogo sana nilikuwa nimeonyeshwa, nilikuwa kijana, nilikuwa nimeonyeshwa ngĩrwo mũthĩ nĩgũkũgĩa na ũici mũũru mũno, na nikaambia mamangu na nikaambia huyo mzee, lakini wakaona tu hii ni kazi, hii ni kawaida ya mtoto kuongea. Ngĩmera nĩ gũkũgĩa na ũici mũũru mũno, tondũ niĩ kĩheo gĩkĩ gĩakwa gĩa kwarĩrio nĩ Ngai kĩambĩrĩirie o kuma tene. Nikawaambia, hawakusikia. Sasa tutoke hapo. Huo usiku wale wakora wakaja, na walipokuja mokire makika maundu marĩ moru mũno. Baadaye mwishowe wakaangamiza watchman fulani ambaye alikuwa ni neighbor yetu hapo, alikuwa ni Mkamba, wakaacha wamemwangamiza. Rĩrĩa mamũragire asubuhi yake sasa ni watu wamuke, kwa sababu walikuwa wamefanya madhara makubwa sana usiku huo wote. Watu wakaamuka sasa ni kuangalia vile vyote wamefanya, na wakaona yule mzee ameuliwa. Watu wao walisema ya kwamba asitolewe hapo mpaka wakuje. Watu wao wakasema ya kwamba asitolewe hapo mpaka wakuje. Kwa hivyo alifunikwa na blanketi. Wale watu nakumbuka vizuri, walikuja na kitu ambayo ilikuwa ni kana kwamba ilikuwa inakaa white, kitu ilikuwa inakaa kama choka hivi. Fanya haraka. Walikuwa na kitu ilikuwa inakaa kama choko hivi, na walikuja wakamwaga hapo chini, alafu wakachukua kuku, wakamchinja, alafu wakamzunguka yule maiti na wakamzunguka na ile kuku, ile damu, alafu wakasema sasa, kwa sababu hiyo ni kazi ya polisi, lazima sasa wachukue mwili wao. Polisi kwanza achukue mwili ipelekwe, alafu wao wakaenda wakasema within 7 days wanaaminia hiyo kafara wamefanya hapo, hiyo ibada wamefanya hapo, lazima itashika hawa watu. Imagine tulipokaakaa baada ya siku 7 mambo yakaanza kutendeka. Ngarigwo atiriri, hiyo ilikuwa damu ya kuku, hiyo ilikuwa madhabahu ya mwanadamu. Itungikuhiriria kigongona gĩa thakame ya Jesu Kristo kĩngĩka atĩa thĩinĩ witũ? Unajua kile ambacho kinafanyanga sisi tusifanyikiwe na mambo ama tusitendekewe na mambo ni kukosa imani na kile ambacho tunafanya. Kwa mfano nikwambie, nĩ tarũ nĩ ndĩmũheaga mũno mwĩrĩ wa Kristo na thakame ya Jesu Kristo. Kila wakati mnaonanga nakaa na waitia Holy Communion Israel style Holy Communion service, ona kwĩ mũndũ ũkinyaga handũ akauga, "Ah, ĩyo nĩ ndamenyerire." Unajua ukija na imani ingine isiyo ya kawaida, uje na imani ya juu, mwĩrĩ wa Kristo no kũrutĩre wĩra mũno.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inaweza kufanyia kazi sana.
Oh yes.
Juzi niliwapea maji hapa, living water, nikasema kila mtu apatiwe maji, na nikawaambia inueni, nikaweka imani yangu ndani ya hiyo maji, na nikachukua imani yako tukaweka pamoja na wewe. Hiyo maji, my friend, imefanyia watu kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni witness.
Yes.
Wewe ni mmoja wa hiyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wengi wanakuambia ya kwamba hii apostle, kwani hiyo maji ilikuwa na nini? Sio kitu, ni kuamini tu, naye Yesu anafanya ndani ya hiyo maji. Na si siku ya leo Yesu afanye ndani ya damu ya na mwili wa Yesu Kristo.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Afanye kitu ndani yako siku ya leo.
Yes.
Atumie tu mwili wake na damu yake akufanyie kitu ambacho hutawahi sahau.
Oh
Kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Imagine, niliangalia nikaona wale watu wametumia tu damu tu ya kuku wa kawaida, wanatumia tu damu ya kuku wa kawaida, wanaimwaga mwaga hapo kwa mwili wa yule jamaa, wakaimwaga alafu wakaenda. Wacha nikwambie, baada ya wiki moja wazee vijana walianza kuanguka. Ulikuwa mnatoka mazishi ya huyu mnaenda mazishi ya yule. Wakati mnazika yule mnasikia kwamba kumeannouncewa mazishi ya mtu mwingine huko. Mkitoka huko mkienda mkizika huyo tena uko, wakati mnazika huyo mwingine mnasikia kumeannouncewa mazishi ya mtu mwingine. Imagine watu walienda hivyo, vijana mpaka wazee wale walikuwa wanawapea kazi, othe makiambĩrĩria gũkua, itũra rĩkĩihũra ihoru kwa sababu ya damu ya kuku. How comes mimi nisitumie damu ya Yesu Kristo inifanyie kazi? Ninatangaza siku ya leo, damu na mwili wa Yesu Kristo zinifanyie kazi.
Amen.
Kila ngome na misingi ambayo nimejengewa na shetani na waganga na wachawi ziangushwe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama walitumia damu ya kuku na watu wakakufa, how comes mimi nisitumie damu ya Yesu Kristo niangamize mchawi wangu siku ya leo?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo ninatangaza hivyo, lazima yule ambaye huwa ananiwinda kiroho nikitumia damu ya Yesu Kristo lazima aanguke katika jina la Yesu.
Oh yes.
Lazima aachane na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walitumia tu damu ya kawaida. Kile ambacho kinafanyanga tusifanyiwe na baraka zisikuje kwa haraka ndani ya maisha yetu ni kutoamini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutoamini tu. Tukiamini katika damu na mwili wa Yesu Kristo, tunasambaratisha kazi zote za shetani. Kama Biblia inasema ya kwamba hiyo Luka 23, wakati waliweka mwili wa Yesu Kristo ndani ya kaburi, kaburi haikuweza kustahimili mwili.